Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamad Masauni amewataka wananchi na wakazi wa Kibiti mkoani Pwani kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu zitakazosaidia kudhibiti vitendo viovu katika maeneo yao. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Naibu Waziri Masauni ambaye alikuwa akizungumza na wazee na wananchi wa Kibiti amesisitiza kwamba serikali kwa kushirikiana na jeshi la polisi imejipanga kukomesha vitendo vya mauaji vinavyojitokeza mkoani Pwani, ambapo amesema hatua kali za kisheria zinachukuliwa kwa yeyote anayehusika. Kumekuwa na matukio ya mauaji katika maeneo ya Kibiti na Rufiji mkoani Pwani katika siku za hivi karibuni ambayo yameleta taharuki kubwa kwa wananchi wa maeneo hayo.
Usitarajie kwamba serikali itashindwa. Tumeshaanza kushughulika nao na tutawamaliza. Ni heri jisalimishe. Lakini ili kazi iende kwa kasi zaidi, lazima nyinyi wananchi msaidie jeshi la polisi kufanya kazi yake vizuri kwa kutoa taarifa.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi lake linaendelea kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria watuhumiwa wa vitendo vya uhalifu na mauaji hususan katika mkoa wa Pwani na viunga vyake.
Lakini kikubwa ni kwamba wazee wetu wa Kibiti wametueleza taarifa nyingi sana. Sasa waandishi wa habari, mnavyojua, hao wahalifu wanaishi ndani ya Kibiti, ndani ya Ikwiriri, ndani ya Rufiji hii. Kwa hiyo wazee wetu wamejaribu kutueleza ni wapi tunaweza kuwapata na chanzo cha mambo yote haya. Kwa hiyo kimsingi mambo mengine mengi ni ya kiupelelezi ambayo siwezi kuyasema sasa, lakini kikubwa wametupa dira uelekeo, kwa maana kwamba wale ndugu zetu au maadui wetu, nasema kwa lugha nyepesi, lakini wale ni maadui zetu, tumepata njia nzuri ya kudili nao.
Aidha, IGP Simon Sirro amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Pwani na Watanzania kwa ujumla kuwa swala la amani na utulivu litapatikana kwa muda mfupi endapo wananchi watatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Wachimbaji wadogo.